Tunasubiria tarehe kuona itakayopangwa na bila shaka kitu kitapigwa. Kama ikipangwa tarehe, timu yoyote isipofika uwanjani, hapo sasa kanuni ndizo ambazo zitafuatia. Kama itapangwa kwa tarehe ya mchezo kuchezwa, alafu kuna timu haitaenda uwanjani. Si unaona jana Misri pale hali hawajaenda, koma ikanyoshwa kati, filimbi ikapulizwa, watu wakaondoka na alama tatu. Kwa hiyo tunasubiria tarehe mpya. Bodi ya ligi wako clear, wamesema watapanga tarehe mpya ya mchezo kuchezwa. Yes, tarehe ikipangwa sasa tutajua mchezo watacheza au hautachezwa, lakini tunasubiria tarehe mpya.
Manake Yanga wao hawataki kucheza.
Sisi tusubirie tarehe mpya. Kama kuna timu ambayo haitaki kucheza, tutaona hiyo siku ikifika. Yes, lakini tunachosubiria ni tarehe mpya ipangwe, marefari wao uwanjani kama jana Cairo Derby. Bodi ya ligi iseme mchezo uchezwe, marefari wawe uwanjani, alafu tuone kipi ambacho kitatokea. Lakini kwa sasa hivi hapa tutazungumza zungumza tu. Kwa hiyo tusubirie bodi ya ligi ipange tarehe, waamuzi wawe uwanjani, alafu timu isitokee.
Sasa Yanga wakagoma kabisa, tukafika paka duru ya 30, Simba na Yanga wataishia 29. Bingwa itakuwaje sasa hapo?
Kuishia 29 kivipi?
Manake si hawatacheza dabi, sasa itacheza Yanga ataweka msimamo wake.
Kwa nini isichezwe kaka?
Yeye amesema hachezi.
Isipochezwa kuna timu itakuwa uwanjani imefika. Sheria sasa hapo zitafuata na mkondo wake, sheria na kanuni sasa hapo ndio zita play part yake kubwa.
Na yeye atauliza kwa nini ya tarehe 8 sheria hazikufuata na kanuni.
Nini?
Yaani Yanga asipoenda atauliza naye kwa nini tarehe 8 sheria na kanuni hazikufuatwa.
Zilifuatwa. Zilifuatwa. Na ndio maana dabi ziliahirishwa kutokana na sababu ambazo zilitoa. Na ukisoma ile statement ya bodi ya ligi iko very clear. Sababu za kiusalama. Si ndivyo? Huwezi kupeleka timu uwanjani na mna hofu ya usalama uwanjani. Kwa hiyo ilikuwa ni reason ya maana kabisa, na ndio maana mchezo ukaahirishwa. Kwa sababu unataka maoni yangu mimi? Haya ndio maoni yangu mimi. Ilikuwa ni sababu ya msingi, sababu za kiusalama. Mimi ningeenda uwanjani likatokea jambo ambalo si zuri kwa shabiki yoyote ama mtu yoyote ambaye yuko uwanjani. Why? Na maana bodi ya ligi wakatoka katoa statement kwamba tutapanga siku nyingine ya dabi. Kwa hiyo kama kuna timu Simba hawatafika uwanjani kwa sababu ambazo wanazo wao, ama Yanga hawatafika uwanjani, tutaona sasa bodi itakuja na kitu gani kingine. Lakini baada ya hapo sheria sasa zitaendelea, kwa sababu hata kuahirishwa mchezo sheria zilifuatwa. Kuna sheria ambayo na kanuni ilikuwepo pale mpaka mchezo ukaahirishwa. Ikipangwa siku nyingine kikanuni, ambaye hatafika ataadhibiwa kwa kanuni.